Urgency, sauti, urgency to come back, urgency to come back. That is Ezekiel chapter number 23, verses 10 to 20. Ezekiel chapter number 33, verses 10 to 20. You have your Bible, open in Ezekiel chapter number 23, not 23 but 33, verses 10 to 20. You have your Bible, Ezekieli mlango ni wa 33, mstari ni wa 10 mpaka 20. Ikiwa umefika hapo sema amen. Katika maandiko ambayo tunaenda kuyapokea mchana wa leo asubuhi hii, Mungu alikuwa ananena na mwanadamu aitwaye Ezekieli. Na kwa sababu yake kunena na mwanadamu aitwaye Ezekieli mtumishi wake, ni kwa sababu kuna wana wa Israeli ambao walikuwa wamejitenga kufanya uovu. Na kwa sababu hiyo Mungu akataka, na nataka usikize maneno haya kwa makini sana, maana kuna siri iko hapa. Maana wakati Mungu aliangalia na akaona, na tena akasikia kule kukiri kwa wana wa Israeli. Maana unaposoma in verse 10 inasema, na wale watu wakaketi wakasema, munasema haje dhambi itakuwa juu yetu, wakati ambapo dhambi yenyewe imetusababisha ili ya kwamba tukaweze kudhoofika. Yaani wale wana wa Israeli wakaangalia maisha yao, wakaona kwa sababu ya hali waliokuwa ndani yake, kwa sababu, na nataka uandalaini jambo hili, maana watu wanadhoofika kwa sababu ya mambo wanayojitendea wenyewe, kwa sababu watu wanaumia kwa sababu ya visarakasi wanavyotenda kwa maisha. Najua ya kwamba mahubiri ya leo yanaweza kosa kukubarikia, lakini yanaweza yakakutengeneza hata yakakurejesha mahali palipo pazuri, na baadaye ukamshukuru Bwana. Biblia yangu inaniambia wakati Mungu alisikia sauti ya Israeli, maandiko inaniambia alinena na Ezekieli akasema pamoja na wao, wale watu wanasema mioyoni mwao ya kwamba dhambi yao itakuwa juu yao. Kumbe walikuwa wameona matokeo kwa sababu ya kile walichokitenda, kwa sababu ya zinaa walioifanya. Yaani kuna machukizo walitenda awali. Biblia inauliza, yaani munasema hali hiyo wakati hali yenyewe imetudhoofisha. And you know most of the people wako katika hali ya kudhoofika, na badala walipoona wanadhoofika wakam back to Christ, wao waliendelea wakaendelea, wanalilia hapo wakisema, mbona tunaendelea kudhoofika? Wako hapo wanaulizana, mbona tunaendelea kuangamia? Wako hapo wanaulizana, mbona tunaendelea kuteketea? Badala ya waangalie waone wamedhoofika. Biblia inasema na walipoangalia, kwa sababu walitumainia, wakaangalia kuna Pamoja. Kanisa, tuko pamoja.
Pamoja.
Walitembea
Yes.
wakaweka akiba zao, wakasema tumetenda mema.
Ndio. Yes.
Wakageuka upande mwingine kesho, wakaenda wakafanya madhambi, wakidhania ule wema walioutenda jana utawasimamia.
Ndio. Kweli.
Kumbe haikuwa namna hiyo.
Kweli.
Hebu tusikize Biblia.
Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai?
On that moment they were perishing. Maana kwa sababu ya vitendo walivyovitenda, maana makosa yao na dhambi yao ilikuwa bado ingali inawahukumu, ilikuwa bado ingali inawawinda.
Yes. Ndio. Yes.
Na ndio maana Biblia imeuliza, basi tungewezaje kuwa hai wakati ambapo unajiangalia na unaona kila kitu kwako kimedhoofika, yaani kila kitu inaendelea kudorora, kila kitu unachofanya unaona badala ya kipae kinashuka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kweli.
Biblia inasema wakaulizana wao kwa wao, angalia jinsi tumedhoofika, angalia jinsi tumeumia, angalia jinsi ambavyo tunateketea, basi tungewezaje kuwa hai?
Yes. Ndio. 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 Yes. Kweli.
Kwa sababu matendo ya kazi yao ilikuwa juu yao.
Yes.
And you can strive, unaweza kung'ang'ana uinuke, lakini kumbe kilicho juu yako ni kizito kuliko ile nguvu uko nayo. Nataka uelewe hili, maana tusipofunguliwa macho ya kiroho kama wana wa Israeli, maana wao walijua ya kwamba now we are free, tumewekwa huru, tuko sawa, lakini hawakujua ya kwamba kwa sababu ya dhambi ya matendo yao kuna jiwe kuu ambalo limewekelewa juu yao, na wanapojaribu wainuke, vile wanavyojaribu wainuke ndivyo nguvu zinaendelea kupungua.
Kweli. Yes. Yes. Ndio. Yes. Kweli. Yes. Kweli.
Walipokuwa wanajaribu waendelee, ndivyo nguvu zilikuwa zinaendelea kuisha, na badala ya wainuke walikuwa wanaendelea kudhoofika, na walipokuwa wakidhoofika walikuwa wanaangamia.
Yes. Kweli. Yes. Ndio. Yes. Kweli.
Sina Waisraeli wengine wako mahali pengine, ni hawa walio hapa. Maana you have worked a lot, you have strived a lot, umeng'ang'ana sana, lakini unapata, unapopanda moja unaenda unang'oa 10.
Kweli. Ndio. Yes. Kweli.
Yale mazuri ulifanya yanaondoshwa na ubaya mmoja umetenda.
Yes. Kweli.
Na si kwamba Mungu hajakubariki.
Yes.
Mungu amekubariki na amekupa neema, lakini because of that one weakness ambayo uko nayo inakuja inafagia everything.
Ndio. Yes.
And that's why wanasema kujenga inaweza chukua miaka 20, lakini kuporomosha it only takes one day.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Even 1 hour. Hii kanisa inaweza kuwa ilijengwa miaka, lakini kuiangusha inachukua minutes.
Yes. Yes.
Ubaya kubomoa ni rahisi, na wengine wamejibomoa bila kujua, wakidhania ya kwamba wanaporomosha wengine, wakidhania ya kwamba wanaangusha wengine, kumbe ni kwao kuna bomoka tu, unapata hata akijaribu namna gani, kwa sababu ya hali iliyo ndani yake, ile spirit yako nayo haiwezi ikamruhusu akapanda.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli. Ndio. Yes. Kweli.
The spirit of the children of Israel.
Yes.
11.
Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
Yes.
Bali angairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi.
Aha. Aha.
Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Aha. Yesu akasema si kwamba anafurahia, and it doesn't mean that ati unakufa unaacha kuonekana unazikwa. You can be living but dead.
Yes.
Yesu afurahii wakati ambapo anaona mambo yako yanakufa, anaona umekufa kiroho, afurahii.
Yes. Kweli.
Maana yeye ung'airi, wewe ukiacha njia yako mbaya, wakati unasema no, I have done enough, nimeharibu vya kutosha, now let me come back to Christ.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu anakupokea, maana anasema ukaiacha njia yako ili ukapate kuishi.
Ndio. Yes. Amen.
Meaning that ni sisi tunajikosesha, ni wewe unafukuza baraka kwako kwa sababu ya hali ulio ndani yake, maana wewe umekuwa gaidi wa roho.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Saa zote unawashwa, saa zote unasikia ni kama tu unataka kuharibu, unataka tu kuvuruga.
Ah. Yeah.
Saa zote wewe ni mtu unatumiwa na shetani.
Yeah.
But the Bible inasema ya kwamba ung'ahiri, basi ukiyaacha.
Kweli. Yes. Yes. Yes.
Ndio maana Yesu alisema watendeeni watu vile mngependa mtendewe.
Yes.
Maana ikiwa Israeli inataka kuishi, mambo yako yakaishi, penda wengine wakaishi, na ukae na mambo yaliyo hai.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale mwisho verse 11 imeuliza, mbona mnataka kufa enyi Israeli?
Kweli.
Na ujue hakuna mtu anatakanga mambo yake yakienda vibaya,
Kweli.
lakini napata kale karoho kaliokupata
Yes.
ndio kanako kushauri kama kadelila.
Yes.
Unajua hiki unachokifanya ni kibaya, lakini unataka kupitia hapo.
Yes.
Mimi nakwambia maneno haya Mungu alionituma ili uwe na mahusiano mazuri na yeye, na ili ujue njia mwafaka, njia nzuri ambayo utaweza kuwa nayo, njia itakayompendeza Mungu wako.
Yes. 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 Kweli.
Lakini kwa sababu kanisa liko hapo,
Yes.
nataka kuwa hai ndio,
Ndio.
lakini kazi zako hazionyeshi unataka kuwa hai.
Kweli.
Kelele zako hazionyeshi unataka kuwa hai.
Kweli.
Maisha unayoyaishi, tabia zako hazionyeshi unataka kuwa hai.
Yes.
Kanisa la leo halitaki kuambiwa hivyo.
Kweli. Yes.
Nitakwambia maana nimetumwa.
Mm. Yes.
Ukitaka utamuuliza aliyenituma.
Kweli.
Maana tutang'ang'ana kupiga magoti hapa, tukuombee, tukuhubirie, lakini kumbe wewe hutaki kuishi, unataka kukufa.
Eh. Yes. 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 Kweli.
Wengine wanayaacha hapa hapa.
Mm.
Utasaidikaje?
Kweli.
Maana hiyo attitude ulio nayo ndiyo inasababisha mambo ya kwako. Wakati yule aliyekuwa na Sauli walipewa maagizo, na yeye badala ya viache na afuate maagizo ya Bwana, akaenda akajinyakulia, alijiletea kifo kwake.
Yes.
Na wewe kama hutaki kubadilika na urudi, it is an emergency.
Ndio. Yes.
Vile unasikianga Wakamba wanasema pena ka emergency kakwaka. This is an emergency church.
Yes.
If we will not return and come back to Christ, we are going to perish.
Yes. Kweli.
Ndio unaona unahesabu maisha yangu tangu 2023, now tuko 2025.
Eh. Yes. Ndio.
Hakuna kitu inabadilika, it is the same.
Yes.
Maana lile jiwe lililo juu yako ni zito.
Kweli.
Take it off.
Ondoa.
Daudi akasema, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa.
Kweli.
So kama haujawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa na wewe ni mwenye haki,
Yes.
hiyo miaka unahesabu iko hapa, hii ni between.
Yes.
Pokea hii hekima ikusaidie, na hakuna mabadiliko imeonekana.
Yes. Kweli.
Sasa uhaki wako uko wapi?
Kweli.
2 Peter chapter 3 verse 9. 2 Peter chapter 3 verse 9.
Bwana akawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
So whatever ambaye Mungu aliahidi anavumilia, si kwamba ameliondoa ile baraka yako.
Yes.
And you know, unaweza ukawait ukangoja kwa stage, siku ikaisha ukingojea, aujui ya kwamba labda kuna mahali kumefungwa barabara, wewe unangojea unangojea.
Yes. Ndio.
Ni Kristo anatungojea ili ya kwamba aone kila mmoja amefikiria toba, maana ile ahadi yake hufanya haraka aitimize.
Yes. Yes. Yes.
And most of us wanasema Mungu ni kama amenyamaza, Mungu ni kama ako mbali na mimi, ni kama amenikataa.
Yes.
No, dhambi zetu zimetufanya tufarakane na Mungu.
Yes. Ndio.
Attitude yako haiwezi kamaintain. Another time nitahubiri kuhusu kuwa na uwezo wa kudumisha kile umepewa na Mungu, maana wengine wanakipewa lakini ghafla kinapotea.
Yes. Yes.
Wakati mwingine Mungu atakaoniletea, lakini sasa nikwambie, in 2 Peter chapter 3 verse 9, Mungu anavumilia aone ya kwamba wewe umefikiria toba ili atimize ile ahadi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. So it is an exchange program yako na Mungu.
Amen.
Fikia uombe msamaha na mageuzo ya moyo, na yeye atimize kile chake.
Ndio. Yes.
Try it today. Hicho ambacho unaona ni kama ni miaka imeenda sana na kimekawia sana, ni kwa sababu kuna bato na hujapress.
Yes. Yes. Ndio.
Bato ninayoitwa kufikiria toba, ukamnyenyeke Mungu, ukabadilike, maana Mungu hataki mmoja akose ile ahadi.
Yes. Yes. Yes.
So it's up to you, church. Tujipime kwenye mizani, uangalie uone ni kwa sababu gani sijapokea hiki, nimengojea muda mrefu hivyo.
Ndio.
Uangalie pande nyingine uone kuna bado nimeharibika. Hiyo ndio Mungu anataka utengeneze.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tengeneza. Amen.
Haleluya.
Amen.
13.
Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu ataanguka kwa ajili ya uovu huo, siku ile atakapoghairi na kuuacha uovu wake, wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi.
Sikiza hapo vizuri. Ule wema uliotenda wakati ule hauwezi, and that's why nasema nimeokoka asubuhi ya leo.
Yeah.
Maana mtu anaweza akaokoka mwaka wa 1995, lakini mwaka wa 2000 akawa hajaokoka.
Kweli hajaokoka.
Hajaokoka.
Yes.
Kwani ni mara ngapi unaona watu, huyu unasikia huyu alikuwa mzee wa kanisa, lakini maana katika mafundisho ya klasi naambiwa kuna uwezekano wa mtu aliyokoka kwa kweli kuangukia dhambini na kupotelea mbali.
Kabisa.
Sana.
Amen.
Ukichukua maji na uweke tone la maziwa litabadilisha rangi, hata kama hayo maji ni mengi kushinda maziwa.
Eh. Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndio wako dhambi imekuwa maziwa, inafunika inaondoa hata kale kalikuwa kanabakia.
Yes. Yes.
Maana hiyo ndio kazi ya shetani, anatumia tu, anajipenyeza mdogo mdogo, anakwambia haka ni kadogo, anakwambia hata haka kata kudhuru, lakini the moment kameingia kwako, maana dhambi inaambiwa inapochukua mimba
Mm. Yes. Eh. Usakifu.
uzaa kifo.
Yes.
So every sin that you do, nataka unisikie vizuri, na hakuna ndogo na kubwa kwa Bwana.
Eh. Yes.
Kila kadhambi unakokafanya kanapochukua mimba kanaleta kifo.
Ndio. Yes.
Nimesema sio lazima kiwe cha nafsi,
Yes.
nimesema sio lazima kiwe cha roho, kinaweza kuathiri mambo yako ya ndani na ya nje, maana inapochukua mimba inazaa.
Yes. Amen. Yes. Kifo.
Ndio unasikia unasema hayo ni matokeo ya ile matendo alifanya.
Yes.
Unasikia watu wakisema hayo ni malipo anayapokea, maana dhambi yake ilizaa, ilizaa.
Eh. Ilisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
There is an urgency to come back to Christ, ili ile mimba ambayo iko ndani ya dhambi ikatoke kabla ijazaa.
Mm. Yes. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Yako sijui saa iko miezi ngapi, lakini kuna Mungu hubadilisha.
Yes.
Mungu hakuambia yale ili ya kwamba akawa threaten.
Yes.
Aliwaambia maana alitaka kurekebisha na wao, na anawaambia hivi akarekebishe na sisi.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
13.
Nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi kama akiutumaini haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mmoja wapo
Aha. Halitakumbukwa.
alitakumbukwa, bali katika uovu wake aliyoutenda atakufa katika uovu huo.
Yes, hata katika ile moja, na ndio tutafika kule mbinguni tukiimba hosana.
Yes.
Mwingine atauliza tulikuwa tunaimbia Mtito Andei hosana, lakini huku ninako kuona nimewekwa ni kule kwa kuweka kuongeza kuni.
Eh. Eh.
Maana hakuna mmoja ya ule wema aliyoutenda baada ya kufanya mabaya itakayokumbukwa.
Yes. Ndio. Yes.
Vile ulimalizia. Na ndio maana Biblia inasema heri mwisho mwema kuliko.
Mwanzo.
How are you finishing?
Yes.
Unamaliza namna gani? Vile unaendelea kukua, unakuwa namna gani?
Kweli. Eh. Kweli.
Maana finishing pale mwisho ndio pana dictate vile hali itakuwa yako.
Ehe. Yes.
Ana hapa nyuma unaweza kuwa ulifanya vema, si mtu anaweza akapanda zikamea, kesho yake akaingia akakatakata, akakosa chakula na akafa njaa.
Eh. Yes. Ndio. Ndio.
Tuangalie kanisa, tusije tumetenda wema hapa mwanzo, mwisho tukamaliza vibaya, maana tutalipwa vile itakavyokuwa pale mwisho.
Kweli. Kweli. Yes. Kweli. Mwisho. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kwani ukiwa na rafiki, mkuwe vizuri na rafiki, alafu mgombane, mkasirikiane, mpigane, si atakuwa ameitwa adui?
Eh. Kweli. Eh.
Hata kama mlikuwa marafiki 20 minutes ago, sasa huyo amekuwa adui.
Yeah. Yes. Adui.
Umetuma leo maombi, kesho umefanya ule uozo, ule uovu wote una drag yale maombi, inaweka kamba.
Yes. Ndio. Kweli. Yes.
Ni sisi tunajiroga.
Najikosesha kabisa.
Tabia na matendo yako.
Kweli.
We are here. 1 Corinthians chapter 10 verse 12. That is 1 Corinthians chapter 10 verse 12.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Wewe unayedhania ya kwamba umesimama, angalia usianguke.
Yes.
Wewe ambaye unadhania ya kwamba uko sawa, maana shetani, Biblia, Yesu atuambii maneno haya ili tutikisike ama tuogope.
Yes.
Anatuambia tu alert, maana chochote kinaweza kikatokea.
Yes.
Shetani anaweza msani ambiwa kutikisika, unatikiswa, unatishwa. No, hajatuambia tutishwe. Anatuambia ili tuangalie tusianguke. Maana wengi wanaodhania, unaweza kuwa hai lakini ulikufa. Unaweza kuwa umesimama kumbe uliangushwa kitambo. Shetani anakuchekelea pale, anasema angalia yule, angalia huyu, angalia huyo, kumbe kile kilikuwa ndani kilitolewa.
Kweli.
Ni mkebe tu imesimama.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakuombea usipoteze thamani yako.
Yes.
Vile Mungu alikuumba na yale mapenzi aliyokuumba yakaweza kutimilika.
Yes.
Na sisi ambao tumesimama, ni maombi yetu tusije tukaanguka.
Kweli.
Tudumishe ile hali ambayo ni ya kusimama katika Mungu.
Yes.
Somea mstari wa 16. Nyumbani.
Tena nimwambiapo mtu mwovu hakika utakufa.
Naomba mstari wa 16 tafadhali.
Katika dhambi zake zote alizozitenda hata mmojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi.
Na ikiwa yule mtu mwovu aliyekuwa anaishi katika matendo mabaya kama ya Sauli akabadilika na ingia katika kutenda mema, Biblia inasema yale makosa, zile dhambi, yale mabaya aliyoyatenda kitambo, hata moja yapo hayatakumbukwa.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Biblia inasema hakika akikaa kwa mema huyo ataishi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hapa tuna watu aina mbili.
Amen. Yes.
Kuna huyo aliyetenda mema baadaye akamaliza kwa kutenda mabaya.
Yes.
Kuna huyo aliyetenda mabaya baadaye akamaliza kwa kutenda mema.
Ndio.
Wa kwanza akafa, hataishi.
Eh.
Wa pili anaishi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ni wewe ujiangalie vile ambavyo unaenda unaendelea ukiishi ama unajipeleka kifoni.
Ndio. Yes. Ndio.
Hayo ni mambo mawili. And whatever you do, let me tell you, Biblia inasema kila chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna.
Yes. Yes.
Kile ambacho unafanya leo ndiyo matokeo ya kesho.
Yes. Yes.
Hayo ndiyo matunda utakayofanya, utakayoyapokea.
Amen.
Don't think that unaharibia. Hata kama unamtendea huyu, usidhania kwamba ndiye atakaye yala hayo matunda.
Yes. Yes.
Yeye ni shamba umepanda, ngojea matunda kwako.
Yes. Yes.
Sawa sawa na mema, ukimtendea yule mwingine mema, na mema utayapokea kwako.
Yes. Amen.
Taka tuishi maisha ambayo Yesu anayataka, sio yale wewe mwenyewe unayataka.
Yes.
Wengine wameingia to the wrong lane, wanataka kubadilisha hali, indiani pia wanataka Mungu aweze kuwabarikia.
Yeah. Yes.
Namna gani wewe mchawi?
Yes.
Kama hutaki wengine wawe wazuri, waendelee vizuri. Ndio maana Paulo aliwaambia, hesabini wale wengine kuwa bora kuliko ninyi.
Amen.
Umuone yule jirani yako anafaa kukuliko,
Yes.
lakini imekuwa the other way round.
Kweli.
Alafu tunabeba msalaba.
Kweli.
Maana matendo yanaonyesha dhahiri.
Yes.
Na ndio utasikia kule sokoni, oh, huyu ndiye mchungaji wa yule mshirika.
Eh. Yes.
Ndio utasikia kule hata watu ambao sio wa kanisa wakisema, we mchungaji, uko na kibarua, uko na kazi ngumu kama fulani ni wa kanisa yako.
Eh. Yes. Yes.
Hatuko tu tunacheka na kufurahia, wakati ambapo kanisa linazama katika kifo.
Yes. Kweli. Mm. Kweli.
Yesu akawaambia, nyinyi ni barua,
Ndio.
nyinyi ni barua.
Kweli.
Unapopita watu wanakusoma,
Ndio.
na wanaposoma yale maandishi yaliyo kwa kibango, barua yako, wana reflect, wanaangalia nyumbani, wanaangalia kanisani, wanaangalia maisha yako.
Yes. Kweli. Ndio. Yes.
Ndio maana Mungu amesema there is an urgency.
Mm. Yes.
Pepa tawaku kamituki,
Amen.
hata hapo kwako vile unaishi.
Yes.
2 Corinthians chapter 5 verse 17. That 16. Maana ukishapokea Yesu tena unakuwa kiumbe kipya, unakuwa renewed, vitu vyako vinaundwa upya.
Yes. Ndio.
Yale mambo yaliyokuwa yanaenda kombo kwa sababu ya uzaliwaji wako upya yanaanza kutembea proper.
Yes. Mm. Yes.
Second Corinthians inasemaje? Chapter 5.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa ye mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yes, if you are in Christ, yale mambo haijalishi ulikuwa mtu gani, kama umempokea Kristo, yale mambo ya kitambo ya zamani za kale yameondoka.
Ndio. Yes.
You are a new person, maana umempokea Kristo.
Kweli.
Bwana asifiwe sana. Zile madhara na zile hatari ambazo ulikuwa unazipokea wakati ulikuwa hujaokolewa na kumpokea Kristo, hautoziona tena because you are a new person.
Amen. Mm. Yes.
Hata wakati maroho za kwenu zinakutafuta hazikupati, maana you are a new person.
Amen. Yes.
Zinapokuangalia, mwimbaji akasema unifinyange, watakaponitazama wakuone wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeishi kusema wanakuroga, now receive Christ, we are new creature.
Yes. Yes.
Wanapotafuta wakuroga wanapata no, huyu ni Yesu mbona?
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanapojaribu kukufanya mabaya, wanapokuangalia wanasema ya maana sio yule mbonge, mimi naangalia naona sura ya Kristo.
Eh. Yes.
Wanachanganyikiwa because yule walikuwa na purpose ya kumshika sio yule waliyemuona, wameona mwingine tofauti because we are new creature in Christ.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
The problem with the church today ni kwa sababu anamchukua Kristo anamweka kando, watamwokota siku ya ushirika na siku ya Sunday.
Mm. Kweli.
Wanamvua kama nguo, kama hii yangu last nilivaa Sunday, ninaichukua tena Sunday.
Mm. Yeah. Kweli.
Kuna watu wanaoperate na Mungu hivyo, and I'm telling you, surely you are in danger.
Yes. Yes.
Maana
Katika hatari.
kama utamvua na umweke kwa kantoni yako, alafu utembee bila yeye, then watakapo kuangalia watakuona wewe na watakuroga.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Hallelujah.
Amen.
17 and 18.
Walakini wana wa watu wako husema, njia ya Bwana si sawa, lakini watu hao njia yao si sawa.
Wanasema Yesu akawaambia, Mungu akawaambia, Zenu ndio si sawa,
Yes.
maana njia zenu zingekuwa sawa zingepatana na zile zangu.
Mm. Yes.
And because hakuna connection, ndio maana mnasema oh, Mungu hayuko sawa, njia zake ni si sawa, ahadi zake ni za uongo.
Yes. Mm.
Who said so?
Kweli.
Malizia.
Mwenye haki angeukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika maovu yake. Na mtu mbaya angeukapo na kuuacha ubaya wake na kutenda yaliyo halali na haki, ataishi kwa matendo hayo.
Hebrews chapter 10 verse 38. Huyo ataishi kwa matendo hayo. So ni wewe utofautishe, nataka kuishi kwa matendo gani na kupokea vitu vya aina gani, mema mabaya. Tengeneza njia,
Yes.
njia itakayopita yale mambo wewe mwenyewe kama Mkristo unayataka. Nuna tu haina shida, dawa itaingia vizuri. Tutibu maisha yanayokuja. Ya jana yamepita. Ile chakula ulikula jana haiwezi kukusaidia leo,
Kweli.
mpaka ukule ingine leo ndio ikusaidie na kesho. Kiendelea.
Kweli.
Yes.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Mwenye haki ataishi kwa imani, lakini akisitasita, roho yangu haina furaha na yeye.
Yes.
So Mungu anataka uwe na msimamo thabiti, urudi kwake.
Mm.
Si ati unarudi ni kama uko ndani na uko nje. Hapana, kanyanga sawasawa kama wimbo wa Katoliki.
Mm. Yes.
Mwenye haki ujue ataishi kwa imani, sio kwa mambo ya dunia, sio kwa majivuno na kujigamba, sio kwa kiburi, sio kwa matukano na chochote kile mwanadamu anaweza kufanya, lakini ni kwa imani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na tena ujue ukisitasita, hapo ndio ugonjwa iko.
Yes.
Anauma akiumuka, anashika akiachilia.
Mm. Yes.
Kama dawa, kanisa imekuwa kama dawa.
Mm.
Nitakuja leo nikunywe dawa, tena nitakuja tena mwezi ingine nikunywe ingine inisaidie.
Yeah. Yes. Kweli.
I want to tell you, you are lost.
Umepotea.
Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, lakini ukisitasita, roho ya Mungu haina furaha na wewe.
Yes. Yes. Ndio.
Endelea ukamaliza Tajmeja. Verse 20.
Lakini ninyi husema njia ya Bwana si sawa. He nyumba ya Israeli, nitawahukumu ninyi kila mtu kwa kadiri ya njia zake.
Enyi mnaosema njia yangu si sawa, nyumba ya Israeli nitahukumu kila mmoja kwa njia zake.
Yeah. Na njia zake. Yes.
So ile njia unapitia unapata umewekewa malipo yako hapo.
Mm. Kweli.
Ni njia ya wema upate mema yako hapa.
Yes.
Ni njia ya ubaya ukifuata tu utapata matokeo yake.
Ndio.
Ukisema njia za Bwana si sawa na yeye abadilishwi na abadiliki, basi yako ndio si sawa.
Mm. Yes. Yes.
Fuata njia iliyo sawa, fuateni haki.
Amen. Amen.
Haya ndio maana nchi yetu imeharibika, maana hakuna haki.
Mm. Yes.
Hata kule kwingine ugonjwa ni hiyo hiyo, maana hakuna haki.
Mm. Haki.
Watu wanataka kufuata njia za mikato, watu wanataka kufuata yale ambayo hayamfurahishi Mungu.
Yes. Kweli.
That is why unaona malipo tunayoyapokea nchini ni mabaya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na haki inaanzia pahali nilipo na pahali ulipo.
Yes.
Kwa huyo jirani yako mtendee haki,
Amen.
na haki itatendwa kwako.
Amen.
That is Galatians chapter 6 verse 7. Ninamalizia.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote
Yes.
Asante Sergeant Major.
Amen.
Mwikakengeke. Ngai ndavuiawa ngui.
Amen.
Kila mundu uvandaa nicho ũkaketha.
Yes.
Na Ngai ti ndia.
Yes.
Na Ngai ti mũndũ.
Yes.
Avwĩvo twĩsambĩa ũvĩtũka na kwasya, mbona mboya sitũ iyĩkwĩw'ĩka?
Kweli.
Mũndũ ũsu mbona ndeũvoya nesa?
Kweli.
Shida sio mchungaji, wala shida si kanisa. Shida ni wewe.
Amen.
Mwikakengeke, Ngai ndavuiawa ngũĩ.
Yes.
Kĩla ũvandĩte nokyo ũkwĩka ata?
Ũketha.
Oyu kwĩ na mbua, kĩla ũvandĩte ũkyo wĩketha.
Yes.
We no ũkethe kĩla ũtavandĩte?
Aiye.
Kwoou ndũisye thayũnĩ waku ũvandaa kyaũ?
Kweli.
Na ndũvandaa ũseo. No ũkwataa ũthũku.
Yes.
Waithi ũkũlye Ngai mwa Mwĩai. O ta Esekia. Ũndũ wamũkũlilye Mwĩai. We ũndetheetye ĩvinda yĩana ũyũ nĩkwata ũndũ ũyũ wa kĩkw'ũ nĩkĩ?
Yes.
Lakini kama unapanda mabaya na unapokea mabaya, ndugu yangu, dada yangu, yakubali.
Kweli. Yes.
Pilipili unayokoroga, mimi husema, koroga kwa ukali sana, maana wa kwanza kuionja ni wewe mwenye kuitengeneza.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tembea kote duniani ukiharibu.
Yes.
Tembea kote duniani ukiangamiza.
Yes.
Tembea ukirudisha watu wa Mungu nyuma.
Rudisha.
Ukipandacho ndicho utakachovuna.
Amen.
Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Yes.
Hata wengine.
Yes.
Wenye unaona Mungu ako mbali na wao, Mungu ndiye atakayewatetea.
Yes.
Do whatever you want. Mimi ninapeana uhuru huo. Paulo alisema mtu afanye kile anafanya kwa bidii.
Ndio.
Kwa bidii.
Ndio.
Kama ni kuja kanisani, kuja kwa
bidii.
Sema nikuombee.
Amen.
There is an urgency.
Yes.
Na ukidumu katika njia hiyo, basi Matthew says, we shall perish. Mimi sijui nitamwambiaje baba yangu. Mimi sijui nitamwambiaje Yesu aliyeagiza hii roho, roho wake ndani yangu, ikiwa nitakosa mbingu, ikiwa kazi zote nilizozitenda zitaenda hivyo.
Lamb of God, seated at the right hand of the Father.
Chukua nafasi yako kuwa ukamlilie Mungu, maana anatafuta tu mtu mmoja. Nataka tu biti kidogo tu, piga tu biti kidogo tu kwa sauti ya nzuri itakayopeleka watu mbele zake Bwana. It is an emergency, it is something which is urgent, maana tunatakikana tukarudi kwa Bwana. Kuna shida zinaenda kutokea kwa wale ambao hawamo ndani ya Mungu. Na Ezekieli anasema, and Jesus sought for a one man ambaye atasimama nyumba yake ikaokolewe. Ezekieli anasema, ninatafuta mtu kwa kabila hiyo, ninatafuta mtu wa ukoo huo, ninatafuta mtu wa nyumba hiyo atakayetumika na Bwana, atakayetumiwa na mbingu, kila jambo likabadilike, kila jambo likabadilike. Esi useme umwambie Mungu, niko hapa. That man you are searching, huyo mtu unayetafuta ni mimi Bwana. So mwambie Mungu, niko hapa, si unitumie mume wangu akabadilike, si unitumie mke wangu akabadilike, si unitumie wanangu akabadilike. And tell Jehovah you are here. And the man who is searching, and you are the one, and the one God is going to use today. And mwenye atabomoa familia, sema present God. Ambia Jehovah I'm here. And that my sister may be healed. And tell God Jesus I'm here. And that my family may be saved. And that salvation may come to my home. And tell Jehovah I'm here. And my business to be uplifted. And tell Jehovah I'm here. And that my job may have peace. Ambia Jehova niko hapa. Ambia Jehova I'm here. And Father, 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 and Father, I'm present. Excuse me today. And nitumie leo. And nitumie leo. And tell God to use you today. Hata kijiji kikabadilike. Ambia Mungu akutumie. Ambia Jehova akatumie mwanao akapone. Ambia Mungu akutumie na ukatubie dhambi zako, ukatubie makosa yako, ukatubie mambo uliyoyatenda. Jehova, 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 Mungu, watu wako ndio hawa wanasema wako hapa, wanasema Baba.
Naomba wasaidie.
Saidie Jehova.
Kuna wengine wamefungwa, wengine wamekelewa mawe juu, hata wachawi waliwaambia hakika hawataweza kujiondoa hapo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Leo hii ninatangaza kama ulivyoamrisha jiwe lililokuwa juu ya kaburi la Lazaro liondoshwe na Lazaro akafufuka.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Leo ninatangaza kila mawe yaliyowekwa juu ya maisha yao, kila mawe yaliyowekwa kwenye maendeleo yao, kila mawe yaliyowekwa kwenye mijengo yao, kila mawe yaliyowekwa kwenye ndoa zao, Bwana, ninalipigirisha jiwe hilo, ninasema liondoke.
Tangaza. Ndio. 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 Yes. Dirisha. Iondoke.
Ninatangaza mawe hayo, mawe yaliyosababisha madhoofike, ninatangaza yaondoke, ninatangaza yaondoke, ninasema yaondoke.
Ndio. Iondoke. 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 Iondoke.
Ambieni mawe yame leo, semeni yame leo kwenye mijengo yako, kwenye familia yako, kwenye watoto wako, kwenye biashara zako.
Iondoke. Ondolewe. Iondoke. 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 Iondoke.
I'm saying today, I command every power, every power of the wicked, every power of the demons, every stone that is over your life, let it come down now.
Yes. Power. Yes. Ndio. Yes, Lord. Yes.
Nasema liondoke, ninasema litii, liondoke leo, semeni liondoke sasa kwa jina.
Iondoke. Ndio. Iondoke leo. Iondoke sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Wewe ndiye mnyunyizi wetu,
Yes.
na chochote ambacho kinanyunyiziwa maji na wewe akiwezi kikadhoofika, akiwezi kikadhoofishwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Wewe ndiye Mungu na Baba wetu wa rehema, maana Mungu umetuambia tutayapokea matunda ya matendo yetu, na huenda Bwana jana hatukutenda vyema, huenda hata leo Bwana tumekungeuka na tukafanya yaliyo machukizo.
Yes. Ndio. Yes. Yes, Lord. Samehe Jehova. Yes.
Huenda mapito tunayapitia Jehova ni kutokana na kazi mbaya tulizotenda.
Yes. Yes.
Yesu mwana wa Daudi, Yesu wa Nazareti, tunaomba ukatuhurumie, tunaomba ukatuhurumie.
Ndio. Samehe. Tuhurumie.
Na ikiwa ni wazazi wetu walikosa, tunawaombea ukawahurumie Bwana, ukawasamehe, maana ulisema dhambi ya baba haitahesabika kwa mwana, wala dhambi ya mwana haitahesabika kwa mzazi.
Tuhurumie. Yes. Wahurumie. Samehe. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndiyo maana tumekuja kutubu dhambi na makosa ya familia, ndio maana tumekuja kutubu dhambi ya kanisa, dhambi ya taifa.
Ndio. Samehe. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana ukatuhurumie, ukaturehemu, ukatupokee tena.
Tuhurumie. Turehemu. Tupokee.
Umesema Jehova, yule uliye ndani yake amefanyika kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, yale tuliyoyafanya yamepita.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Ndiyo tunaomba Bwana utumbe upya, sura utupe mpya, watakapotuona wakuone wewe, watakapotutazama wakuone wewe, watakapotaka kutuharibu wakuone wewe, maana wewe ni moto ulao na utawakula.
Tupe. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Ninasema wale watakaojaribu kumenyana nasi watakulwa na moto, moto utawateketeza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Moto. Ndio. Jina la Yesu Kristo.
Waweke huru hawa, ondoa magonjwa iliyo ndani ya miili yao, pepo zote za kuwinda ambazo hutuwinda hata wakati tumejitoa kumtumikia Mungu, leo ninazikomesha.
Ndio. Ondoa. Yes. Ndio.
Ninasema roho hizo nazikomesha katika jina la Yesu Kristo.
Komesha. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila connection ya nguvu za giza, kila connection ambazo zimeunganishwa nasi katika ulimwengu wa giza, ninazidisconnect mchana wa leo, ninazikatakata nyaya zao, ninakatakata nyaya zao, nyaya za connection zao, ninasema zimeharibika leo, hawatatumonta tena, hawatatushunguza tena, maana yale yaliyoamriwa na Bwana hayawezi yakabadilishwa.
Yes. Zishindwe. Ndio. Kataa. Takata. Tunazikata. Haribika. Yes. Ndio. Yes.
Sauti yako.
Asante.
Tumerudi Baba, tupokee, Tuumbe tena, tufinyange, fanye viumbe vipya, tukupendeze wewe, tukuishie wewe.
Tupokee. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Asante maana umetuambia mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, na tena mwenye kusitasita roho yako imfurahie.
Asante. Yes. Ndio.
Bwana, usitukasirikie wala usituondoshe kwa hasira yako, bali utuonee rehema siku zote, maana sisi ni umbo la mwanadamu.
Ndio. Yes. Yes.
Asante Jehova, maana umetusikia.
Asante.
Asante maana umenitumia ulivyopenda.
Asante.
Asante kwa ajili ya hawa ulioleta kwa ajili ya habari njema.
Yes.
Mungu wangu na Baba wa mbinguni, najua kutoka leo mapando yatakuwa mema na mazao yao yatakuwa mema, watoto wao watakuwa wema na matokeo yao yatakuwa ya amani, maana wewe ni Baba yetu.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes.
Ushukuriwe kwa wagonjwa, maana wamepona.
Yes. Ndio.
Ushukuriwe kwa waliofungwa, maana wako huru.
Yes. Yes.
Asante kwa ajili ya waliokuwa gizani, maana nuru yako wameiona.
Asante. Ndio.
Himidiwa, maana utatutumia kuanzia sasa kule kwa jamii zetu tukatumike kama Daudi, kule kwa jamii zetu tukatumike kama Yusufu, kule kwa familia zetu kama Yesu vile alitoka kwa ukoo wa Daudi, nasi tukawa mwokozi wao, maana wewe ndiye utakayetutumia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Asante kwa ajili ya kanisa letu la Jeshi la Wokovu.
Asante.
Asante kwa ajili ya division yetu ya Kibwezi.
Asante.
Asante kwa ajili ya kikao na matuo yetu.
Asante.
Tubarikiwe na wewe. Wakristo kila mmoja aseme amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Usihaye maji
Amen.
wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda na kupenda
Ipokee sadaka yako.
na kupenda.
Munyunyizi,
Munyunyizi wangu, oh, na kupenda kama mti kando ya.
Simama kwa miguu yako.